Ili mradi umepata pa kuanza kuuliza, jifunze ili uweze kujua nini kinastahiki, nini hakistahiki. Ulikuwa ushauri wangu kwa dada ambaye ni rafiki yangu, ni muumini wa nyumba ya ibada hiyo. Nachotaka kusema ni nini? Mfano mfupi sana. Ukienda kwenye mitandao, dawa ni nyingi sana, watu ni wengi sana wanazungumzia dawa kila aina, wanazungumzia mapepo, mashetani, si nyota, mambo chungu nzima, kutangaza kliniki, kila kitu. Lakini ni lazima uwe madhubuti. Na ndio Bruce Lee katika kitabu chake aliwahi kusema kuwa bingwa si jambo kubwa, ni jambo dogo sana. Jambo kubwa ni kuendelea kuwa bingwa. Kuwa na mahusiano si jambo kubwa sana, kuendelea kuwa na mahusiano. Kuanza biashara ni jambo dogo, kuendelea kuwa mfanyabiashara. Sasa hivi ni kipindi cha siasa, kuanza kutia nia ya kuwa mwanasiasa ni jambo dogo, kuendelea na harakati hizo mpaka kufikia kilele chake ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo watu wanaotoa dawa fulani za kupunguza makali ya virusi, ushauri wangu wajitathmini upya. Unaweza ukasema mtu anatakiwa kula dawa kwa wakati. Unaweza ukasema unatakiwa ule chakula bora. Unaweza ukampa na dawa ya kupunguza sumu ya dawa unaokula. Lakini kama mgonjwa yule akawa bado anapata changamoto, atatafuta ufumbuzi wa changamoto zinomkabili. Maana yake nini? Usilaumu watu, laumu ufanisi wako. Unaweza ukasema hukula dawa ndio maana umefariki. Kuna anayekula dawa anapata figo, kuna anayekula dawa anapata kiharusi, kuna anayekula dawa hapati usingizi, kuna anayekula dawa miguu inawaka. Kuna changamoto nyingi. Huyu naye hatima yake ni nini? Na hana njia nyingine ya kutatua changamoto kwa sababu vipato haviendani. Huenda wewe una uwezo wa kula milo mitatu, utakula matunda, utakula chakula bora kama taaluma ya chakula unayo na kipato unacho, lakini fikiria kuna mwenzako inamlazimu auze thamani ya mwili wake ili aweze kupata kipato cha kumsaidia mwanaye au cha kujisaidia yeye siku moja, na huenda apate. Kwa hiyo ni vyema ukajitambua, ni vyema ukatambua. Ukijitambua utamtambua mwenzako. Unaweza ukatumia nguvu kubwa, hela nyingi sana, lakini unashindwa kutambua kuwa unachokitoa hakina faida ya kutosha kwa wahusika. Ukatafuta mchawi, ukatafuta kutumia nguvu kuliko maarifa, na ndiyo maana utakuwa na wapiga debe wengi sana, lakini kizuri kinajiuza kuliko maelezo. Ndiyo maana tuna kibali cha kutangaza 4A9, hatujafanya hivyo.